Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiwauma sana na watu wengi wamekuwa hawakipendi kabisa ni kitendo cha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kuweza kuachana. E bwana, kitu hicho hapo kimeweza kuwauma watu wengi sana, na watu wengi kusema za ukweli kiliweza kuwa disappoint kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wangeenda kufunga pingu za maisha na wangeenda kuoana, lakini kitu ambacho kiliweza kuhappen katikati hapo basi kusema za ukweli hakijaweza kuwafurahisha watu wote, na kila mmoja alikuwa akiamini kabisa kitu ambacho kiliweza kutokea labda kilitokea kwa sababu tu ya bahati mbaya, lakini tunaona kabisa kila mmoja amekuwa akipenda ile kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwauma watu wengi sana, na kila mmoja amekuwa akitamani sana Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kurudiana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz walikuwa wamefiti, lakini pia kila mmoja amekuwa akikipenda sana ile kapo ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Hivyo kitu hicho hapo kilikuwa kikiwakera watu wengi sana kuona kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameweza kuachana, hali ya kuwa kila mmoja alikuwa akipenda kapo ile pale. Watu iliwauma sana na watu wanaendelea kusisitiza na kusema kwamba mtu pekee ambaye angeweza kufulfill dreams za Diamond Platnumz na mtu ambaye angeweza kufulfill dreams za Tanasha Donna Oketch ni Diamond Platnumz, vice versa as a true, lakini mtu ambaye angeweza kufulfill enough vyema ndoto za Diamond Platnumz si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch. So watu wengi wamekuwa wakisema hivyo, na lazima ujue tu kwamba kitu ambacho kinasemwa kina ukweli ndani yake, na kama watu wengi hawataamini basi ukweli huo hapo utakuja kujulikana at the end of the day, kwa sababu kila mmoja anatambua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke bora, lakini pia amekuwa mwanamke mwenye akili sana na mwanamke mwenye heshima kubwa sana katika maisha ya kawaida. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini kwamba lolote lingeweza kuhappen kwa upande wa Diamond Platnumz basi angeweza kucare enough, lakini tu kwa sasa hivi lazima utambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, kwa sababu mziki wake kwanza unafanya vizuri, halafu amekuwa na heshima kubwa sana, hana mambo ya ovyo ovyo wala hana mambo ya kijingajinga. So watu wengi wamekuwa wakisuggest kwamba Diamond Platnumz, hebu mrudie Diamond Platnumz, muoe Tanasha Donna Oketch. So bwana, pia utaweza kujiuliza kwamba nani itamuuma au nani atakasirika kwa kitendo cha Diamond Platnumz mfano akaamua kumrudia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa akipendwa na kila mtu na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch she is the one of the best girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa, lakini pia amekuwa akiheshimika sana yani na kila mtu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa na vitu vya tofauti kabisa ukilinganisha na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli hatumtetei, lakini ni mwanamke ambaye anaonekana yupo clear sana, yani yupo clear mpaka anakera, na ndio maana sometimes mpaka watu anafikia hatua anaweza kusema kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch ana act, lakini hakuna kile kitu, ni kitu ambacho amezaliwa nacho na ni kama ile tabia amepewa tu na Mwenyezi Mungu, wala si mtu mwingine ambaye ameweza kumpa tabia ile pale ya kuwa mtulivu. So bwana, kila mtu anatambua tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda tu Tanasha Donna Oketch, lakini wamekuwa wakivunga tu kutokana na factor tofauti tofauti, kwa sababu Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye kusema za ukweli hapendagi sana kuonyeshaga hisia zake, lakini pia sio Diamond Platnumz tu, tunajua kabisa wanaume wengi wa Bongo hawapendi kuonekana kama vile wamefall sana kwa mtu fulani, bali wataweza kuficha, wataweza kufanya hiki ili mradi tu waonekane kwamba hawahitaji kitu fulani, lakini kila mtu hilo kitu angeweza kutambua tu kwamba Diamond Platnumz angekuwa akipenda kitu fulani, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ametoka na Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alimpenda Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo from nowhere tu eti haiwezi ikatokea eti vupu bin vupu eti Diamond Platnumz akawa hampendi kabisa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kitakuwa ni uongo kabisa na hakijawahi kutokea. So kila mtu bana amekuwa na imani kubwa sana, lakini pia kila mtu amekuwa na imani na ile kapo ama na ndoa ambayo ingeweza kufanyika kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Unaweza kujiuliza vitu vingi sana. Binadamu wana kitu gani jamani? Wanawake wote hawa waliojaa, lakini watu wengi wamekuwa wakielekezea mikono yao kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz angeoana na Tanasha Donna Oketch basi ingekuwa good sana, ingekuwa fresh. So bana, binadamu siku zote tunajua kabisa, sijajua wanaangaliaga factors gani, lakini lazima tu ujue kwamba dunia hii inaishi binadamu na binadamu ndo sisi sisi. Yeah, so basi binadamu inawezekana sisi sisi kuna kitu ambacho nimeweza kukiona pale kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakisisitiza sana kwamba Diamond Platnumz angekuwa happy, angekuwa vizuri sana kama angeweza kumwoa Tanasha Donna Oketch wala si mtu mwingine yoyote yule. So bwana, kitu hicho hapo kusema za ukweli kinaweza kuwa na ukweli kwamba yani kusema kabisa eti Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuachana fully, yani ile full kwamba wameachana. Kitu hicho hapo kusema za ukweli kinaonekana kabisa ni kigumu na kuhappen bwana, itachukua muda sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameweza kutokea, lakini jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kitu gani ambacho waliweza kujipatia, ambapo waliweza kujipatia mtoto ambaye ni Naseeb Junior, na Naseeb Junior ni copyright kabisa, ni copy ya Diamond Platnumz. So chochote kile ambacho kingeweza kuhappen kwa Tanasha Donna Oketch au kwa Diamond Platnumz au kwa Naseeb Junior, basi kingeweza kuwakutanisha tu Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Sio ndio maana watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea cha kutengana moja kwa moja kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimekusanukia. So ni time yako hiyo hapo sasa ya kuweza kudrop comment yako na kuhakikisha kwamba unaandika vitu ambavyo vinaeleweka, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia usisahau kulike, vile vile kushare ili video yetu iweze kuwafikia watu wengi.